Hakuna kitu kinachonisumbua, naomba unielewe, muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Kipo Kimamu, niambie nijue, kwa sababu hivi vitu wewe ndio unavitaka, wewe ndio unaviforce hivi vitu. Sasa muona kwa hivi.
Habari?
Njema boss. Mbona unaniangalia hivyo? Kuna nini?
Hakuna kitu.
Lakini nimekuwa unaniangalia sana. Nashindwa kuelewa.
Naanza kuelewa kitu.
Kitu gani?
Jana nilikukumbatia,
Najua.
lakini nashindwa kuelewa nikuite mfanyakazi wangu au
Au nini?
ni mtu ambaye umeuteka moyo wangu.
Usiseme hivyo kama hujui unachokisema.
Najua.
Unaweza kuwa bado unaumia kwa sababu ya Maira.
Labda.
Na sitaki kuwa mtu wa kukusaidia kumsahau mtu mwingine. Yaani sitaki kutumika kama daraja.
Esther, wewe si mtu wa kumsaulisha mtu, na unajua kabisa wewe ni mtu ambaye umefanya niamini tena.
Sawa. Ila sitaki univunje moyo.
Najua.
Umependeza sana wewe.
Asante.
Nikikuangalia tu sura yako inatabasamu, unaonekana uko sawa sasa.
Asante.
Nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi ukipewa nafasi uchague maisha unayopenda kuishi, ungechagua maisha ya aina gani?
Maisha ya kawaida tu.
Kawaida?
Ndiyo, nyumba ndogo yenye amani, mtu anayenipenda na siku zisizokuwa na kelele.
Je, na mimi nipo katika hiyo taswira unayofikiria?
Wewe unataka kujialika?
Sio kama najialika, ila nataka nijue kama na mimi nipo katika taswira hiyo.
Labda.
Ila vizuri, maisha uliochagua ni mazuri, maana ukiwa na amani na furaha na ukipata mtu anayekupenda ni faraja kubwa sana kwenye maisha kuliko kitu chochote.
Kasimu,
Naam.
naomba usibadilike. Nataka nimuone Kasimu huyu unayemuona sasa.
Usijali. Ila na mimi napenda nimuone Kimamu nayemuona sasa.
Boss,
Naam.
unajua kuna vitu mimi najiuliza.
Kitu gani?
Unaona sasa hivi unabadilika.
Nimebadilika na nini?
Unajua zamani ulikuwa ni mtu wa kukaa na kitu moyoni, yani hata ukipata shida nini, ukipata matatizo yako huwa unakaa nayo tu mwenyewe moyoni. Lakini sasa hivi unaonekana ni mtu ambaye unatamani kuna sehemu usaidiwe.
Ni kweli. Hapo awali nilikuwa nakaa na vitu vyangu vingi sana ndani ya moyo, lakini kwa sasa hivi nimeamua kuachilia moyo.
Hilo jambo zuri. Unajua bosi, kukaa na maumivu nako sio nzuri. Ushaelewa? Unajua kuna muda maumivu yatakuzidi wewe. Utakuwa utapita huko barabarani utagongwa na gari, eh? Afu utakuwa hauna msaada wa mtu. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna muda unatakiwa unajaribu tu kuelezea ukweli kwamba kuna tatizo hapa, kuna tatizo hapa. Jaribu kumwamini mtu. Usikae tu na kitu mwenyewe kimya.
Wixi, sasa hivi umekuwa ni mtu wa hekima sana.
Unajua bosi, mimi mwenyewe nashangaa.
Wixi, mimi na swali nataka nikuulize.
Naam.
Hivi kama kwenye mahusiano ushaanza kama kwenye mahusiano ushaumia, je, unaweza ukapenda tena?
Inawezekana. Inawezekana.
Hata kama moyo wako unaogopa?
Sasa kama ulikuwa hujui bosi, hapo ndipo upendo wa kweli unapoanzia. Hivi bosi, unajua kama mtu haujawahi kuumizwa, hujui thamani ya mtu ambaye anakupa amani.
Amani?
Oh, baba huyo.
Mama.
Oh, mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za kwako baba.
Salama sio hapa.
Safi za saizi, za leo, za siku. Karibu sana mwanangu.
Mama nimekaribia. Mimi ningekuja tu ndani mama. Kwa sababu Mungu nimekuja tena kwako.
Ehe.
Mama bwana, mimi nimekuja. Nimekaa muda mrefu sana na nimeona sasa ni wakati sahihi sana. Mimi nilikuwa na mwenzangu na tumekaa tumeshauriana, nimeona sasa bora tufanye kile ambacho tumekubaliana kwa muda mrefu.
Kwa hiyo mwanamke unaishi naye au?
Yeye ni mtu wa Tanga na tulikuwa katika mahusiano muda mrefu sana. Sasa kutokana na ile ari ya yeye kutaka ile jambo tulifanye kwa haraka, na mimi nimefikiria kwa kina, nikaona ili nisimpoteze, tulifanye ile jambo sasa kwa urahisi zaidi, kwa haraka yani mama.
Mwanangu, mimi kama mzazi sina la kusema na wala sina la ziada. Kwa kuwa mwenyewe umeamua na umri wako umefika na mmekaa mmekubaliana mpaka umefika kusema sasa mama, nimekuja kwako, naomba ushauri wako, naomba baraka zako, nataka kapeleke posa. Kama umeamua, kama mwanangu umetulia, kama umeacha mambo ya wakubwa wanasema ukanini ule ukapela ukanini umekuacha mwanangu Ubachela.
Ubachela.
Neno ndoa na maandishi sijui matatu sijui manne mwanangu. Neno fupi tu, neno ndoa baba. Umeamua kufunga ndoa, mimi niko tayari. Kwa hiyo achana mambo yako yale yote ya nyuma, kukutana vichochoroni nini, wachana nayo. Tupeka posa, tufunge ndoa, uoe, mimi pia nipate kuitwa bibi. Mwanangu umenifurahisha. Kwa kauli uliokuja nayo leo mchana, umenifurahisha. Sasa na cha kusema, tuandae basi, tafute washenga kabisa. Ndoa ina misukosuko. Kuna ya ndani na ya nje. Kwa sasa hapo kama umeingia kwenye ndoa mwanangu, kuvumiliana na mke wako, mweke chini mke wako kuvumilia hali yako alikukuta nayo, na wewe mvumilie hali yake aliyokuwa nayo. Ndio ndoa inafanya nini? Inaishi. Lakini ndoa bwana, ukisema usikize maneno ya watu ya nje, kurudi kazini mke kafanya hivi, siku mbili utakuja kuchekwa. Mimi nafurahi mwanangu kwa uamuzi uliochukua mpaka papofikia. Tena nimefurahi kweli kweli, sikutegemea kama ipo siku utapiga hodi baba yangu kuja kuniambia mama, mimi sasa nimetulia, nataka kuweka jiko ndani. Yaani siku umenifurahisha.
Mimi nadhani kwa kuwa umelizia katika hili.
Nimelizia mwanangu sana. Sasa vigegele sijui. Lakini vigegele ningeamsha majirani zangu wote kwa mtaani.
Utacheza siku hiyo ikifika bwana.
Anaozesha?
Sasa. Mimi basi niseme tu nashukuru mama, na mimi nilikuwa nimekuja kukwambia tu hilo. Sasa mimi nikukimbie sasa.
Karibu tena mwanangu eh.
Haya mama.
Haya, mchana mwema.
Haya mama wewe.
Yeah, unajua kuna watu wanakuja kwenye maisha sio tu kukufurahisha, wanakuja kukufundisha kwamba upendo wa kweli ukoje. Sio kila mtu unamchukulia poa. Kuna wengine ukiwaona wanaonekana wa kawaida, lakini wana maana na Mungu ana sababu ya kuwaleta karibu yako, na bado kuna maisha baada ya hiyo.
Hata kama hapo mwanzoni ulikuwa umpendi?
Unajua bosi, kuna vitu huwa unaviangalia tu kwa macho, lakini kwenye moyo bado huwa uvioni. Yaani kwenye moyo unaweza usivione, ila kwa macho tu ukavikariri. Bosi, kuna sehemu nimekugusa?
Hapana.
Huenda.
Lakini wewe bwana, labda kidogo.
Na Esther je?
Esther, Esther amekuwa ni mtu mzuri sana kwangu.
Bosi, usiniongopee bwana. Mtu mzuri tu, hakuna kitu kingine.
Wewe Wix wewe.
Basi nakaa kimya, nakaa.
Wix. Hivi ungekuwa wewe umeanza kumpenda mtu ambaye ulikuwa umtarajii, ungefanya nini?
Ujue kuna muda unatakiwa kwanza huwe unatafakari. Uwe unatafakari, uwaze kuna maisha baada ya hivi vyote. Halafu unatoa nafasi. Ujue kurudia kutoa nafasi sio ndo kurudia maumivu. Vitu vinakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi jua.
Bila kuogopa?
Bosi, kwenye vitu kama hivi kuna muda uoga unaweka pembeni. Hivi nikuulize bosi, wewe kipindi kile unauza karanga, ungekuwa unaogopa kuuza karanga, sasa hivi ungekuwa na ofisi kubwa kama hii? Jibu linakuja sio kweli. Kwa hiyo uoga kuna muda unaweka pembeni kwanza bosi.
Nitalishika hilo.
Basi kazi iendelee.
Jamani, nini? Yote haya nini? Tuko wawili tu.
Tukachukua yote hata kesho.
Hapana, tutarudi tena kama yakihitajika.
Haya basi chukua sasa.
Hapo sawa.
Tunaongeza nini?
Tukaangalia vingine. Na vitu vingi.
Kimamu, nimekaa muda mrefu sana na nimefikiria kile kitu ambacho ulikuwa unaniambia kwa kina. Sasa naona ni wakati sahihi sana kwa mimi sasa kumtuma mshenga ili aje nyumbani kwenu alete barua ya posa.
Kwa sasa bado.
Kivipi?
Marekani, muda bado.
Kimamu, hebu acha basi habari zako, acha huo mzaa. Kimamu, si wewe ndio ulikuwa unaniambia kila siku unataka nikutolee barua?
Najua.
Si ndio wewe kila siku ambao ulikuwa unaniambia umechoka mapenzi ya kusubiri? Sasa Iweje nakwambia jambo hili tena nakuwa mkizani?
Naomba tu nielewe kwa sasa, mi naona bado kidogo.
Na ndio maana nakupigia simu zangu upokei, message zangu ujibu kwa wakati. Na hata nikitaka tuonane, tutakutana tuje vichochoroni kwangu hutaki kuja. Kuna kitu Kimamu hakipo sawa.
Kitu gani?
Wewe ndio unajua sababu uniambia mimi unifumbue masikio na uniambia kwamba kuna kitu ambacho kipo hichi na hichi nielewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unatamani hivi vitu vifanyike. Wewe ndio unaniconvince mimi kila siku unanifanyia fanya hivi. Lakini leo unaona nini kimetokea? Nini Kimamu?
Hakuna kitu kinachonisumbua, naomba unielewe, muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Kipo Kimamu, niambie nijue, kwa sababu hivi vitu wewe ndio unavitaka, wewe ndio unaviforce hivi vitu. Sasa muona kwa hivyo. Unanichanganya Kimamu, unanichanganya, nashindwa kupata majibu, nashindwa. Kimamu.
Ah, wait.
Boss, kuna email hapo, kuna wateja wamekuja nayo mara moja. Ningeomba ufanyie kazi.
Vipi na zile dokumenti nyingine ziko wapi?
Document tunazifanyia kazi sasa hivi.
Hiyo kwa haraka sasa.
Sawa. Boss. Ile swala la Esther unaifanyia kazi?
Wewe. Sipendi hilo swala. Hebu endelea na kazi.
Sawa boss. Hamna shida.
Ah, sawa.
Halo,
Vipi Mai, ulinipigia leo ukanikosa?
kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu nimekukumbuka sana. Unajua wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa.
Yaani wewe unanifanya nitabasamu hata nikiwa na mawazo.
Nimefurahi kusikia hivyo, na nitahakikisha na kufuta kabisa mawazo uliokuwa nayo. Fumba macho
Kwa nini nifumbe macho?
bwana, fumba macho.
Okay, poa. Nafumba.
Fikiria upo na mimi pembeni yako. Niko wapi?
Nakuona upo karibu yangu, umenishika mkono.
Na nimekushika mkono.
Kasimu,
Naam.
usinifanye nizoeane na maneno yako, kwa sababu kuna muda nitakukosa kabisa.
Basi sitokaa kimya.
Unajua nilikuwa nikikufikiria sana,
Yaani hapa nimekaa na kufikiria wewe tu.
nami pia nimekuwa nikikufikiria sana.
Aya, usiku mwema.
Kimamu.
Eti mtu anakwambia kila siku anataka kuolewa, wewe unaamua kufanya unavyotaka, kinakimbia. Hii haijakaa sawa, haijakaa sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu kaya.
Leo kuna nini?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Nashangaa hivi vitu hapa.
Kuna wakati nahitaji kukaa na mtu ambaye ananipa amani.
Kwa haya maandalizi yote umeyafanya wewe?
Ndio.
Maua, taa hizi, wote umeandaa wewe?
Kuna shida?
Hapana, ni vile tu sijawahi kuona umeandaa hivi vitu kabla, tena kwa ajili yangu. Naogopa kuuliza.
Uliza.
Ni kwa nini umefanya yote haya?
Kwa sababu nimegundua kitu.
Kitu gani?
Wakati nilipokuwa napitia katika kipindi kigumu, nilikuwa nadhani watu wote wameniacha, lakini wewe ulikuwa pamoja na mimi.
Nilifanya kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu.
Lakini kwangu ulifanya zaidi ulivyotarajia wewe. Karibu.
Kusema na ukweli bosi, utanifanya leo nijihisi kama mgeni katika hii nyumba.
Na kuanzia leo sitaki uitwe mfanyakazi, nahitaji uitwe Esther.
Kama ikipendeza na wewe uitwe Msamba tu.